Tuzitumie hizi social media na umaarufu ambao Mungu kwa sababu zake ametujalia, sio tu kusema watu, kutukana watu, kudhalilisha watu. Tutumie kwa ajili ya kujipunguzia makali ya maisha. Mimi nacharura sana wapinzani wetu wote mnafahamu, lakini bila ya kufanya madefamation. Matokeo yake nini? Taasisi hizi zinaona hapa kuna kitu tunaweza tukapata kwa kutumia umaarufu wake ubwana, kwa kutumia nguvu walionayo na ushawishi wake, biashara yetu itaenda. Mishahara yetu kweli inatusaidia sana, lakini lazima ipate support ya taasisi kama hizi ili kuweza kupunguza makali ya maisha. Mimi naamini hiki wanachokifanya Bayport, hususan kurahisisha mikopo. Zamani au huko nyuma, ukitaka mkopo unabidi ujaze mafomu, upeleke kitambulisho, utoe bank statement yako, ufanye hiki. Taratibu zilikuwa kusema kweli za kimlolongo ambazo wenzetu hawa wameona wanaweza kurahisisha. Ni kwa simu yako kiganjani mwako, unaomba mkopo bila maswali mengi zaidi ya kupewa namba ya siri. Haraka ukishamaliza tu dakika hiyo hiyo, ukiingia kwenye akaunti yako ya benki, mzigo uko pale. Umerahisisha sana, hauhitaji wala uonane nao. As long as wewe ni mtumishi wa umma, una simu yako, unaingia kwenye menu, unapata mkopo ambao masharti yake pia nimeangalia si mwiba kwa watumishi wa umma. Mimi sio mtumishi wa umma, lakini kwa sehemu kubwa ya watu wangu walionizunguka, rafiki, ndugu, jamaa, kama mlivyo wote hapa, ni watumishi wa umma, watumishi wanaolipwa na serikali na taasisi zake ndani ya nchi yetu. Mwisho ni waombe wenzangu tuliokuwa katika football industry, na hasa wachezaji wote duniani huko, watu mashuhuri wenye endorsements kubwa na hususan kwenye social media ni watu wa football. Leo Cristiano Ronaldo anacholipwa kutokana na Instagram au social media ni maradufu ya kile anacholipwa kwenye mishahara yake. Mimi nakuja na mpango kwetu pale ambao utafanya sasa isiishie kwa Haji tu, wachezaji hawa wote hawa wakubwa wakubwa hawa tutafute namna ambayo ya kuwapa hizo deals. Hatutaki baadaye baada ya karia yao tuanze kupigana mizinga bila sababu, alafu tuanze kuwacheka, nimemkuta fulani bwana kavaa kanda mbili posta anapanda basi na alikuwa star. Wakati wetu ni huu, hauji mara mbili. Wakati wetu ni huu. Sasa nimalizie kwa kuwashukuru tena ndugu zangu wanahabari, always nimekuwa support yenu kwangu haina mfano, na niwashukuru sana. Tuendelee kufanya kazi yetu, lakini pia tuendelee kusaidia jamii au taasisi hizi ambazo zinatusaidia sisi kwa namna moja au nyingine. Unajua ukishalipwa hawa unasaidia na uchumi wa nchi, unakatwa kodi. Sisi mzee, kwa mfano mimi nikimaliza hapa tu, rafiki zangu wa TRA watanitumia message, tumeona mzee. Tumeona mzee. Kwa hiyo nikikatwa kule, maana yake na serikali inajiongezea mapato kwa namna moja au nyingine ambayo inasaidia katika kutekeleza majukumu yao na kupeleka uchumi wa nchi mbele. Kwa hiyo sio jambo ambalo lina faida tu kwa Haji na familia yake, lakini lina faida vile vile kwa nchi na lina faida kwa ninyi. Mimi nikipunguziwa ukali wa maisha, manake na rafiki zangu wanahabari indirect na wao wanafaidika, kwa sababu pia bwana brother, niko Tanga hapa tumekuja kuripoti mechi, lakini wewe kakaangu naondokaje? Mimi siwezi kuacha, na mnanijua, kwani nishawahi kumwacha mtu? Sijawahi na siwezi. Kwa hiyo na sisi tuna hivyo hivyo. Kwa hiyo hii inatokana na vitu kama hivi. Nawashukuru sana, lakini niwape hongera sana klabu yangu, haijawahi kusita. Young Africans lazima niwapongeze sana. Kusema kweli, yani wewe kuna ili mradi uambie bwana kuna deal hii nimepata, mnasemaje? Hersi Senzo, go ahead. Ghalib nenda, as long as haivunji deal zako na Young Africans, haikuzuii kufanya kazi zako. Hawajawahi. Ndio maana umeona katika kipindi cha mwaka mmoja nimepata endorsement nyingi kuliko miaka yote niliyokuwepo huko nyuma, kwa sababu huko hakuna urasimu. Hii Yanga bwana, kusema kweli mmenifanya yani kuna wakati mpaka najiuliza, nilichelewa wapi? Sasa singekuwa na madili zaidi ya 800 mimi. Wallahi watu wa Yanga wamekuwa very humble kwangu, wamekuwa wepesi kwa kila kitu. Nisipowashukuru hawa, nitapata dhambi. Yaani hawasiti, na ili nalitoa moyoni ndugu zangu. Hebu nichukueni tu katika kipindi cha mwaka mmoja huu, makampuni mangapi yamekuja kufanya biashara na mimi?
Sasa wengi tunaweza tukawa tunajiuliza ndiyo ni nini? Unajua bwana, kwenye maisha hakuna neno linatoa faraja kama neno ndio. Labda ukijitathmini toka umezaliwa au leo tu toka asubuhi umepokea ndio ngapi? Ndio inatia moyo, ndio inaleta hamasa, lakini ndio inabadilisha mtazamo wa mambo mengi. Na sisi Bayport kwa mtumishi wa umma tunasema ndio. Kwa nini tunasema ndio? Mfumo wetu wa kutoa mikopo kidijitali upo namna hii jamani. Kuna namna kuu mbili na mbili pekee. Ya kwanza ni mtumishi wa umma anatupigia simu bure, namba 0800782700 bure, anapiga simu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.